Lingani mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana. Jina langu ni Anna Partners and today hapa studio tumepata fursa ya kutembelewa na wageni. Niko na Ben Pol na luckily enough amekuja na mke wake Anerlisa, amemsindikiza leo. Tuko naye hapa ndani ya studio za Mwananchi Digital, tutazungumza mambo kadha wa kadha, so make sure unakuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. My name is Anna Partners, karibu sana. Ben Pol, hi.
Naam. Hai, hai, mambo vipi?
Mambo nzima?
Poa kabisa, heri ya sikukuu.
Heri ya sikukuu na kwako. Anerlisa, how you doing? Heri ya Christmas. Sikukuu ilikuwaje kwenu nyinyi kama sikukuu yenu ya kwanza Christmas kusherehekea kama wanandoa? How was it?
Ilikuwa poa na ilikuwa kifamilia zaidi. Kifamilia zaidi, tulijumuika na watu wa karibu kwa ajili ya chakula na hapa hapa Dar es Salaam.
Okay, ilifanyika hapa hapa Dar. Okay.
Zaidi ilikuwa kifamilia sana.
Kwanza sijawapa hongera ya ndoa.
Shukrani.
Hongereni sana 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 sana.
Asante sana.
How is life, maisha ya ndoa yakoje? Kwa sababu kuna watu huko nje wanatishia watu bwana, maisha ya ndoa ni magumu, walioko huko wanatamani kutoka, sijui na nini. How is experience?
Kawaida, kawaida ni kama vile ilivyo kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye nini, unajua, au kwenye familia, ni kawaida.
And
Yaani mazuri ni mengi, changamoto za kawaida za kibinadamu ni kawaida, hata makazini watu mtu anasimamishwa kazi na nini.
okay.
Kwa hiyo au kwenye familia mnagombana na nini. So ni kawaida, yaani ni kama maisha yalivyo maisha mengine.
Normal. Okay. Kwako same same Anerlisa? Yale maisha ulikuwa unatarajia before hujaingia kwenye ndoa ndo hayo hayo baada ya kuingia kwenye ndoa, iko experience hiyo hiyo au kuna some things ambavyo vimechange?
Nothing has changed. Unajua when you're friends, hata ukiingia kwenye ndoa, it's more of like just another chapter, but if friendship is there, basi the love continues and yeah, will always be there.
Okay. Will always be there. Hongereni. Kwanza hii tumevunja ile rumors kwamba hey, Ben Pol na Anerlisa hawako pamoja, like they're not together.
Yeah.
Jamani, hawa hapa hawako, si ndoa iko fresh kabisa?
Ah, sana tu.
Eh?
Kabisa.
Okay, hongereni sana.
Shukrani sana.
Okay, Ben Pol, tuna vitu vingi vya kuzungumza, lakini tuanzie kwanza moja kwa moja kwenye issue yako ya event ya kukaribisha mwaka 2021.
Sasa.
Okay, tell us inahusu nini, itakuwa vipi kwa wale ambao hawafahamu.
Kwanza itakuwa ni usiku wa mkesha wa mwaka mpya ambao ni Alhamisi hii pale Ramada, na mimi nasherehekea miaka 10 kwenye muziki na nitakuwa nasherehekea kwa series za events na activities mbalimbali za kijamii.
Okay. Okay.
Kwa hivyo kwa hapa Dar es Salaam itakuwa hiyo Ramada, mkesha wa mwaka mpya, ambapo tutajumuika kwa chakula cha pamoja na washabiki zangu watakaojitokeza na wadau mbalimbali. Umeona, lakini pia kutakuwa kuna muziki wa live ambao mimi ndo nitaongoza pamoja na bendi yangu.
Okay.
Lakini vile vile pia kutakuwa na mafataki, kurusha mafataki ile saa 6, vile vile pia michezo ya watoto. Hivyo kwa hiyo itakuwa ni more of asante personally, kila mtu kumshukuru personally.
Na hii event inaanza muda gani?
Event itaanza mapema mida ya dina kuanzia saa 12:30, watu na maana wataanza kuingia na kupata chakula.
Mhm. Okay.
Then kwenye saa 1:30, saa 2 muziki wa live unaanza polepole mpaka tutakapouona mwaka pale ndani kwa pamoja.
Okay. Kwanza hongera sana kwa kutimiza miaka 10 kwenye muziki. It's not easy. Ni kitu kikubwa sana miaka 10.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Sasa kwenye hii event, sasa sana sana kuna wale ambao wanatamani kuja kwenye event ya Ben Pol lakini kiingilio sasa Ben. Kwa nini umewagusa hawa wa chini, hawa wanaweza wasipate nini opportunity ya kuja kwenye event yako? Kwa nini hukuwa consider na wenyewe?
Kiukweli nimetoa nafasi kwa watu kama wawili hivi.
Okay.
Umeona, lakini bado unajua mimi napenda hii event waguse watu wengi. Bado kama mtu anafikiri anatamani kwenda pale, labda pengine hana uwezo, anaweza kuniandikia. Mimi ni mtu ambaye nasoma maoni yote na ambayo yanaandikwa Instagram, kwenye DM, umeona, au Facebook wapi. Nasoma sana, na mtu yoyote ambaye anafikiri kwamba anastahili kwenda pale, kuja pale Ramada siku ya mkesha wa mwaka mpya na anaona hana uwezo, aniandikie tu. Mimi ni mtu muelewa sana.
Okay. Kwa hiyo kuna nafasi kama ngapi hivi sasa ili hata wakiandika kama ngapi hivi?
Na uwezo wa kutoa hata nafasi mpaka 10.
10.
Naweza kutoa nafasi mpaka 10. Lakini lazima mtu anielezee.
Okay.
Unajua mtu anaweza akakuelezea akakupa rekodi yako ya namna alivyokuwa akikusupport labda kwa miaka hata 8 mfululizo.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo hapo lazima unakuwa convinced.
Lazima utamconsider, yes. Okay. Miaka 10 kwenye muziki, Ben Pol.
Yeah.
Changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo ambayo yani huwezi kuisahau katika tasnia yako ya muziki?
Kubwa ni ile tu pressure ya kufanya kazi nzuri kila siku.
Okay.
Unajua kama mtu ni kitu unakipenda, hauwezi kuwa unapata usingizi kirahisi rahisi kama labda hujatoa mziki mpya au hujatoa video mpya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ile tu pressure ambayo ni ya mwendelezo, kwa sababu unataka kuwepo pale, unafanya kitu chako, unataka kitu chako kiende.
Mm.
So hiyo pressure haikwepeki.
Mhm. Okay.
Kitu chingine, na ukizingatia pia kuna ushindani na nini.
Mm.
Kitu chingine ni katika hiyo miaka 10 amezaliwa binadamu mwingine ambaye tofauti na yule wa kule nyuma, labda tofauti na yule mtoto Bernard ambaye amezaliwa Vingunguti, amekulia Mpunguzi Dodoma, amesoma Vingunguti, Dar es Salaam Sekondari, Azania, mtaani amekaa na nini.
Mhm. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo imetokea amezaliwa mtu mpya kutokana na nature ya kazi yangu.
Mm. Okay.
Umaarufu, kujulikana, kuwa star, kupata sifa nyingi, kupata criticism, kukosolewa kwenye public, kwenye social media, kwenye TV.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ametengenezwa mtu mwingine ambaye yaani nadhani unaelewa kwamba umaarufu unakuja na tabia zake.
Mm. Mtu mpya. Nakuelewa, nakuelewa. Yes.
Utalazimika kuwa sio mtu yule. Huwezi toka leo,
Unabadilika kutokana na mazingira.
huwezi ukatoka ukaenda leo Kariakoo ukasema kuna sehemu moja napendaga kwenda kununua, au ukaenda nataka niende huko.
Yeah. Do you wish kufanya hivyo by the way? Kuna wakati unatamani kutoka, labda leo nataka niende sehemu fulani nikachill tu mimi labda lakini inakuwa ngumu.
Sana tu. Sana, sana kabisa. Inakuwa ngumu, ingawa sometimes nafanya kiubishi.
Aha. Kwa mfano ukienda sehemu labda watu wanakupokeaje?
Lakini
Experience unakutana nayo kukutana na watu barabarani hivi, umeamua labda unaenda kuchill sehemu fulani. Inakuwagaje?
mara nyingi sana mimi naonaga ni love. Mara nyingi naonaga ni love.
Mhm.
Ingawa wakati mwingine labda watu wanaweza kuwa wanataka kupiga picha na wewe hapo wakawa ni wengi sana. Unaweza ukajikuta unakuwa kama sanamu fulani.
Mhm.
Akitoka mtu anakuja mtu mwingine hata hakuambii mambo, anakuja tu anajipiga picha pap, anaangalia hii mbaya, ana delete, anapiga nyingine.
Eh, eh, eh. Anafuta anaanza tena.
Kwa hiyo lakini nishazoea kusema kweli.
Si ndio umaarufu unakuja na faida zake na hasara zake.
Na faida zake na gharama zake.
Yes, but then big up miaka 10, it's not easy. Miaka 10 ni miaka mingi sana.
Nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana. Ni Mungu, media kama hivi, Mwananchi mnanisupport tangia nimeanza, mashabiki.
Mhm.
Kwa hiyo nashukuru.
Yes. Hongera sana. Na wife pia.
Shukrani. Sana.
Support ya wife kwenye mziki wako ikoje? Hebu tu tuambie.
Kubwa sana, kubwa sana sababu kwanza ni mtu ambaye huwaga ana make sure kama videos na nini, ana make sure ameona nguo zote, ame make sure kwamba ni advice nini, amekupangia la wakati mwingine vitu vya ambavyo vitana, sababu ana jicho zuri sana la styling.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Styling, okay.
Kwa hiyo hiyo, lakini vile vile pia hata kwenye uchaguzi wa nyimbo ni mtu ambaye sikio lake naliamini sana.
Mm.
Sema wimbo tutoe au wimbo usitoe au vipi, mara nyingi inakuwa ni success.
Okay. Eh.
Akisema wimbo utoa, ukitoa inakuwa success.
Mm.
Kwa hiyo ana taste pia nzuri sana.
Hongera Wajina, unasikia? Okay.
Yeah.
Okay. Tumemwona wife ametokea kwenye video ya Kidani.
Kidani ya.
Yeah. Hongera, you did pretty good. Umependeza, umefanya vizuri. Was that planned ama ilikuwa ni kuna mtu mwingine labda alikuwepo au ilikuwa ni kuanzia mwanzo baada ya wimbo kusikiliza kusema huyu hii wife ndo atahusika humu ndani?
Kwanza yeye anaupenda huo wimbo muda mrefu sana. Tangia tunaurekodi, yani ulikuwa ni wimbo wake anaupenda.
Eh. Okay.
Hata wakati fulani mpaka akienda saluni anaucheza, naambia usiucheze sasa wimbo hujatoka.
Mm. Mm.
Sema wimbo ni mzuri tunataka kusikiliza muda wote.
Okay.
Kwa hiyo ni wimbo ambao alikuwa anaupenda sana.
Mm.
Na ilipofika wakati wa video, mimi mwenyewe nikafikiria nikasema sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kufit zaidi ya yeye.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nimuombe, kwa sababu najua hajawahi kufanya before.
Umemuomba. Yeah, so Anerlisa Wajina, nitakuita Wajina. Wajina, hii ilikuwa ni first video yako kufanya. Ilikuwa na challenge gani ambazo ulipata au kwa sababu ni uko na mume basi haikuwa?
Ilikuwa very easy kwa sababu mume wangu, alafu it was just natural. Everything was just natural. Hakuna acting.
Okay.
Yeah.
That's good.
Hata sometimes I forget that I'm shooting the video.
Okay.
Na I mean,
Okay, so to expect tena nyingine nyingi utakuwa unamhusisha kwenye videos or like baada ya hii kutoka au kwenye nini?
Inaweza siwe video, inaweza siwe video, inaweza ikawa Activities zingine kama hivi unaona leo amenisindikiza Mwananchi, japokuwa nashangaa interview inahamia kwake, lakini amenisindikiza.
Mm. Okay. Good. Unajua watu wengi, Ben Pol, wanatamani kumsikia Anerlisa, tujamsikia akiwa anazungumza mkiwa mmeapia pamoja kuzungumza kuhusiana na kazi, maisha, ndoa na hizi, si unajua mitandao watu wanazungumza, watu wameachana hawa bla bla, lakini leo umetu prove wrong kwamba mmekuja pamoja Mwananchi, mmefanya interview pamoja, so wanataka kusikia kutoka kwake pia naye mwenyewe. So this is great, tunafanya interview na Anerlisa leo, tumefurahi sana by the way.
Sasa shukrani pia.
Okay, so Anerlisa, au nianze kwa Ben Pol? Ngoja nianze na Ben and then itakuwa comfortable kukujibu.
Mimi na wife, mi nafikiri kuna siku moja tutamleta hapa, mi nitakuwa kwa nyuma hivi,
Aje discuss. Ah, Ben Pol utamleta.
itakuwa siku yake, yani atatamba, atakuwa katikati hapa kabisa, promise kabisa,
Utamleta. Promise. Okay. Anyway, kweli utakuja?
si ndio?
If he says I come, I come.
Okay. Okay, nimekusikia kwenye baadhi ya interview ukizungumza kuhusiana na kwamba Mara umesema wewe unaweza kufanya muziki wa kila aina, tumekuona umefanya singeli, umefanya nini.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Ukiangalia singeli umeitoa like a month ago na sasa umetoa Kidani.
Yeah.
Watu walipopokea singeli na kurudi kwenye muziki wa Kidani, it's different. Umeona mwitikio ukoje kwenye upande wa muziki ambao tofauti umeufanya?
Mi nachokiona ni kila mziki umechukuliwa na watu wake. Watu ambao wanapenda singeli wamesherekea, wameupokea vizuri mtaani na nini. Alafu Kidani watu wangu fulani wanapendaga ile smooth smooth fulani, Ben Pol mashine nini.
Yeah. Yeah, Ben Pol tunamfahamu. Yes.
Kwa hiyo nao wameenjoy kwenye Kidani. Kwa hiyo ni mgawanyiko, ni namna tu ambavyo kama hivi Mwananchi ina Mwananchi, ina gazeti la sport, Citizen.
Citizen.
Kwa hiyo huku kuna audience yake, kuna audience yake. Kwa kama msanii ningependa audience kubwa zaidi. Kwa hiyo nitafanya kila kitu angalau nimguse kila mtu.
Okay. Ben Pol, kuna baadhi ya maswali ambayo nimepewa na wadau nikuulize.
Yeah.
And if I don't, sidhani kama watanielewa nikiondoka hapa, watanimaliza. I have to ask. Ben Pol, dini, ili swala la dini.
Nyie wadau nyinyi.
I have to kwa sababu hawatanielewa. Ben Pol, umebadilisha dini right now. Kwa tunafahamu Ben Pol sasa hivi ni Muislamu. Nini kilikupelekea kwa change dini? If you are okay ku discuss hilo swala.
Sasa unajua katika vitu ambavyo naweza nikasema sikuifanyia fair brand ya Ben Pol. Ben Pol ni chapa ambayo haiko attached na dini yoyote.
Okay.
Yaani ni chapa ambayo inajitegemea. Kama vile unavyosema Mwananchi newspaper. Hiyo ni chapa ambayo haijifungi na dini yoyote.
Ndio.
Kwa katika kitu ambacho naweza nikasema sikumfanyia fair Ben Pol. Yaani mimi hapa sikumfanyia fair Ben Pol ni kumuattach na dini.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ilienda hivyo na napendaga sana niache tu vile ilivyokuwa ilivyoenda vile, niache tu nisiendelee kuipaliliza kwa sababu sio fair kwa Ben Pol brand. Sababu Ben Pol brand inahudumia watu wote, dini zote, Buddha, Christian, Muslim, Pagani, hata watu wasio na dini wanaamini misitu, wakisikia Moyo Mashine wanasema ah, muziki mzuri. Kwa hivyo mimi nahudumia watu wote. Kwa hiyo nilipenda sana ile swala la dini nisiliendeleza au nisilizungumze. Atakayeniona kwenye nyumba yoyote ya ibada ya imani yoyote ndo huyo huyo ameniona, lakini nisitoke kwa kumtumia Ben Pol nisizungumze masuala ya dini kabisa.
Okay. Okay. Anyway, sawa. Na wife na dini kwa kama it's okay. Huko kwenye dini tumeacha wife sasa na mwenyewe Anerlisa, na wewe amekufuata ama ikoje?
Sasa kitu kingine hapo, unajua hicho kipengele cha dini kina uwanja mpana sana.
Aha.
Kwa hiyo kivyovyote vile tukikigusa tutaingia kwenye vitu vingine. Mimi kitu kimoja ambacho naweza nikakizungumza, yani confidently kwa mabavu yote, ni kwamba ndoa yangu iko imara.
Okay.
Yaani hiyo naisema bila, ndoa yangu iko imara na nashukuru Mungu kwa kweli.
Okay. Aha.
Na mahesabu yake na nini na nini, hayo ni mambo ya kifamilia, lakini ndoa iko very strong na tulifunga mwezi wa 5.
Ni kifamilia, kifamilia zaidi. Okay.
Kanisani, St. Gaspar Mbezi, kila kitu kiko vizuri. Kama ni kona na nini na nini, kawaida tu. Watu wanasimamisha vibarua, watu wana P Square waongei, ni baba na mama, ni watoto wa tumbo moja.
Tumbo mmoja.
So kawaida inatokea kwenye maisha. Unaweza wakati mwingine kutokea misunderstanding, lakini ni normal, it's very normal.
Okay, jamani watazamaji wa Mwananchi Digital na wa mashabiki wa Ben Pol. Ili swali nimeshamsikia kwenye baadhi ya interview, kila akiulizwa anapita huko anaenda huko anarudi, hataki kabisa kulizungumza, yani nikasema ni mambo ya kifamilia. Anyway, tumwachie Ben Pol na Anerlisa wenyewe. Wameshasema hawataki kulizungumzia hilo swala. And then hataki kufanya uwe uncomfortable kama wameshasema hawataki kulizungumzia. But kitu kingine ambacho nimeambiwa nikuulize, nimeombwa nikuulize, it's about painting your nails.
Yeah.
Yes, ulipaka kucha zako rangi Ben Pol, tukakuona yeye.
Nimetoa.
Umeshatoa, saizi yuko fresh hana rangi.
Yeah.
Kwa nini uliamua kufanya vile by the way? Tuanzie hapo kwanza.
Nilifanya vile kwa sababu mimi niliona haina madhara yoyote kusema kweli. Kwa sababu rangi ni kitu, rangi ni kama rasta. Unaweza ukazisuka leo, kesho ukazikata. Umeona? Kitu au ni kama tattoo. Okay, maybe tattoo ni too much. Sababu tattoo kutoa ni shughuli.
Yeah.
Lakini rangi niliona ni kitu ambacho unaweza paka ukatoa. Alafu pia niliona kwamba ni kitu ambacho hakina maana yoyote kwenye ubinadamu wa mtu. Unajua, au kwenye mtu roho yake na moyo wake ulipo havihusiani kivyovyote. Kwa
Tanzania flag.
alafu pia nilipaka
Umesemaje Anerlisa, sijasikia?
Amesema amepaka paint Tanzania flag.
rangi ya Tanzania, nilikuwa nimepaka bendera ya Tanzania.
Ndio nitaka nirudi kwako mrembo wangu. Wewe kwako it was okay kwa yeye kupaka kucha rangi,
It's okay. Mi niliona kawaida sana.
kupaka kucha rangi?
Niliona kawaida sana.
Really?
Yes, nilikuwa na yeye nikipaka na yeye akapaka.
Au kwa alikuwa amekusindikiza saloon or like alikuwa amepanga mmetoka leo naenda kupaint my nails? No.
Tulikuwa tu spa kawaida, tumefanya mikono na miguu na nini. Kwa hiyo ndo nikasema, by the way nikipaka kucha zangu rangi inaweza ikawa poa, ngoja niweke flag hapa ya Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa hivyo tu.
Okay. Lakini watu walipokea kwa muonekano tofauti. Kusema kwa utamaduni wa Kiafrika, mtoto wa kiume kupaka kucha rangi alafu akalinganisha na Ben Pol ni mtu ambaye watu wengi wanamwangalia. Ni mtu ambaye vijana wanaokuwa, watoto wanaokuwa wanamwangalia, wanatamani siku moja niwe kama Ben Pol. Kupaka kucha rangi kwenye mikono, unaweza unawatengenezea ile picha ya unatengenezea like ramani nzuri ya huko na kuelekea kwa tamaduni za Kiafrika.
Mi nataka picha nzuri itengenezwe na matendo ya mtu, sio amevaa hereni ngapi, ana tattoo ngapi, amekaakaaje. Matendo yake mtu au moyo wake na namna energy anayoleta akiingia sehemu. Hiyo ndio kitu ambacho ndio kinatakiwa kuacha ramani nzuri ama historia nzuri.
Alama.
Hivi vitu vya rangi na nini, kwa sababu hata mtu wa kwanza kusuka zamani, miaka hiyo, mtu wa kwanza kusuka na uhakika anaweza kawa alitengwa hata na mkoa mzima. Sasa kasuka pia au kuvaa hereni.
Mtoto wa kiume.
Kwa kweli mtu anavaa hereni ofisini wapi wapi, mtoto wa kiume. Kwa hivyo nafikiri ni ile tu hali ya kwamba ya labda mazoea na nini. Mimi nafikiri tujajiane kulingana na matendo. Leo hii tunasikia habari mwanaume kamnyonga mkewe sijui wapi huko Karatu sijui wapi, sijui mama katupa kichanga, sijui au ni watu ambao hawana tattoo, hawana na rangi rangi hawana nini, lakini matendo hayafai kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri cha muhimu ni matendo ya mtu.
Okay. Sawa sawa, nashukuru Ben Pol. Mwaka unaisha 2020, tunaenda 2021.
Yeah.
To expect nini kutoka kwa Ben Pol?
Kwanza Kidani, hii Kidani nitazunguka nayo kwa sababu naona napata request nyingi sana za mikoani Arusha, Mwanza, wapi. Na pia mimi mwenyewe naona tu kwamba ni lazima nizunguke kuwashukuru kama ambavyo tunafanya Dar es Salaam, twende sehemu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mwaka unapopinduka utaambatana na tour umeona ya shukrani.
Okay. Yeah.
Alafu vile vile pia kuna muziki utatoka mwezi wa kwanza mwishoni.
Okay.
Alafu vile vile pia kuna album Mungu akijalia mwezi wa 4.
Eh, Paul.
Ehe, yeah. Kwa hivyo kwa haraka, na vile vile pia Mungu akijalia pia katika nusu ya kwanza ya mwaka Nita launch product yangu.
Okay.
Nitaisema baadaye hii.
Okay.
Nita launch product yangu mimi kama Ben Pol.
Okay. Hiyo mwezi wa 4 hiyo?
So yeah. No, hiyo ni katika nusu hii ya kwanza ya mwaka 2021 tukijaliwa.
Ah, okay. Okay, na uwezo sema ni product ya nini nini hizo mpaka baadaye.
Hizo baadaye, hiyo baadaye.
Ah, hongera, mwaka huu una mipango mingi Ben Pol, na unatarajia kuikamilisha ndani ya mwaka huu 2021.
Mpango ya kabisa. Kabisa. Nashukuru Mungu kujaliwa.
Good for you. Hongera.
Shukrani.
Eh, okay, sawa.
Nalima pia.
Unalima nini?
Pia nalima zabibu, nalima nyanya, mboga mboga, nalima mchele.
Mhm. Unalima wapi unalimia?
Mchele nalima Mbeya, zabibu, nyanya na mboga mboga zingine Dodoma.
Mhm. Okay, how is it going kuanzia umeanza hii kitu?
Inaenda vizuri, nashukuru Mungu, inaendelea kukua polepole. Na miaka kama 3 sasa hivi nafanya. Kwa hivyo
Miaka 3. Umeamua kwenye ukulima?
yaani hiyo ni kitu ambacho pia na ukitoa muziki, hiyo ni passion yangu nyingine kubwa sana.
So unapenda kilimo?
Sana.
Ah, hiyo kwa wazazi walikuwa wanafanya hiyo au ni wewe mwenyewe tu kitu unaipenda umeamua kutokea kuipenda mwenyewe kama wewe?
Wazazi wangu walikuwa wanafanya, ingawa sio sana, wanafanya na vitu vingine.
Aha.
Lakini mimi naisikia kabisa, nasikia ni wito kabisa ambao ninao.
Una wako kilimo.
Kabisa.
Na it's going pretty well kwanza umeanza kufanya.
Very well, nashukuru Mungu, inaenda vizuri sana.
Okay. Sisi tunamfahamu Ben Pol tunayemwona kwenye TV, Ben Pol huyu tunakuja kufanya naye interview, lakini I'm sure Anerlisa anamfahamu the real Ben Pol.
Yeah. Yeah.
Unaweza kutuambia Ben Pol ni mtu wa aina gani akiwa nyumbani tofauti na hivi tunavyomwona kwenye TV and Ben Pol ni mtu wa aina gani?
He's very humble, very very humble.
Okay.
Alafu ni bishop ananisaidia mpaka kitchen kukatia vitunguu na nyanya.
Really?
Yeah, na kama tuko na wageni Chinese nyumba anaipanga vizuri nini.
Acha.
Ndio.
Okay. Hongera sana Ben Pol. Kwa hiyo hapo mpata mume.
Nimesema hiyo. Nimetoa siri za. Anyway, ni poa kabisa, ni kweli anachosema.
Na anapika?
Anapika kama let's say nakata nyanya. Kitunguu ananisaidia, si ngumu.
Ah.
Yeah.
Lakini anajua kupika chakula kabisa mpaka kinaiva kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ah.
Sana amelearn vizuri kabisa.
Vizuri.
Ah.
Yes.
Hongera sana kwa kweli. Basi you make a beautiful couple.
Shukrani.
Thank you.
Thank you so much.
Okay. Anything unataka kuambia mashabiki zako ambao wanakuangalia right now kuhusiana na event ya usiku wa tarehe 31, kuhusiana na muziki wako, ndoa yako, everything.
Asante sana.
Yeah.
Mi kikubwa ambacho nawaambia ni kwamba nashukuru zaidi kwa support muziki wangu ambao nimetoa hivi karibuni, hiyo ndio mbaya, Walimwengu, Kidani ambao ndio imetoka sasa hizi. Nashukuru kwa mapokezi makubwa, waendelee kuzicheki, waendelee kuzicheki YouTube pale Ben Pol, Instagram I am Ben Pol, unaweza kuniwekea pale comments na nini. Lakini vile vile pia kwa ambao wako Dar es Salaam, karibuni Ramada, mkesha wa mwaka mpya, tujumuike pamoja tushukuru Mungu. Mwaka umekuwa na misukosuko mingi sana, lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na kitu kingine ninachowaambia ni kwamba mwakani pia nitakuwa na vitu vingi, nitakuwa nazunguka mikoani pia, wajiandae kunipokea. Na yeah, ndivyo. Na pia ukikutana na mimi kwenye show au kwenye maduka huko mtaani wapi, usiogope kunisalimia. Mimi wa kwenye TV ndio yule yule wa kwenye maisha ya kawaida, sio watu wawili tofauti, ni mmoja.
By the way, Ben Pol kwa kumfahamu mimi kwa nishafanya interview, this is the second time nakufanyia interview. I think he's, kwa mimi nilivyomwona, very humble kama ulivyosema. Kwa sababu kuna baadhi, I don't know, I don't want to talk about it, but kuna baadhi ya wasanii ukiwafanyia interview, ukiwatafuta, ukifanya nini, lakini but Ben Pol is different, very different.
Nashukuru sana.
Okay, lakini siwezi kumaliza interview, I have to ask you this question. Kama you'll be okay. Kwenye mitandao ya kijamii, nyinyi moja kati ya couple ambazo zinakuwa zinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii au zimekuwa zikizungumziwa kwa kipindi kirefu before hamjaoana, mmeoana, watu bado wanazungumza. Kuna ile kipindi walikuwa wanazungumza kuhusiana na wewe kuwa na Anerlisa, wanakuambia kwamba ni Mario kwa Anerlisa, uko naye kwa sababu anakuhudumia and everything. Unaweza kuiweka it straight kwa watu ambao wanakuangalia right now?
Kitu kimoja ambacho mimi najua ni kwamba yani binadamu tulivyoumbwa ni lazima tutazungumza tu, hata iweje, lazima tutazungumza. Umeona? Kwa hivyo mimi naona ni kawaida tu watu wacha waongee. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kuwa anapitia pain sana au anapitia struggles kwenye maisha, kuongea au Kuiproject ile kwa watu wengine, labda kwake inamfanya
Anapata relief.
anatoa sumu.
Eh.
Kwa hiyo mimi nawachukulia watu kama walivyo, tunasoma na watu. Mimi najua mimi ni mfanyakazi kweli kweli. Mimi ni mtu ambaye discipline ya kazi na napambana na nina shukrani.
Napambana.
Na vile vile pia kipenzi wangu ni mzuri, mke wangu ni mzuri, ni mwanamke mrembo, umeona.
Kabisa. Very pretty.
Leo hii hivi tuulizane kama wanaume ambao mnaangalia kwenye TV, mwanamume gani ambaye hataki mwanamke independent anayejishughulisha? Mwanaume gani? Hayupo huyo mwanaume. Kwa hivyo mimi nawaambia pia dada zangu tufanye kazi, tujitume. Wakati tunaendelea kuwa warembo na kuhakikisha kwamba tunaonekana vizuri, pia tufanye kazi. Kwa hivyo yeah, na mke wangu anafanya kazi, anajishughulisha, mimi najishughulisha, naamini tutengeneza empire kubwa.
Okay. Anerlisa, kwa kweli haijakusumbua kwenye mitandao ukisikia watu wanazungumza kuhusiana na issue ya Ben Pol kuambia kwamba ni Marioo ambaye anakuhudumia, haijakusumbua hata kidogo?
Na hainisumbui, haijanisumbua hata kidogo. Hata mimi wakati wananiongelelea kwa vitu vingine kawaida tu, yani as long as tunapendana na we don't pay attention na hizo vitu, tuendelee tuna maisha.
Ah, okay. Kuna mrembo aliniambia nikuulize swali Anerlisa before interview haijaanza. You have been struggling with weight, kupunguza weight, yes. Unafanya nini? What do you do ku maintain like
To maintain the weight, it's just eating right.
Yeah, yes, the weight.
Alafu since I met Ben, tunafanya diet a lot na kwenda gym together.
Okay.
He has what can I say? He has put in more effort for me to kuendelea kufuata a good diet and all that. Sometimes also maybe like I love sugar sana, but Ben hapendi sugar.
Okay.
So imetuma nizoee to have things without sugar.
Okay. Ah, okay. Kwa hiyo mnasaidiana.
Yeah, kabisa.
That's good. You're a couple now. So couple tu ni mke na mume.
Mke na mume.
Familia, mipango ikoje? Tutarajie kuitwa aunties, uncles?
Ah, kabisa. Mungu akijalia, ni majaliwa ya Mungu hayo. Na of course mtu akishakuwa mume na mke, ndio hivyo ambavyo hicho ndio ambacho kinafuata au ndio ambacho mnakuwa mnatarajia.
Ah,
Kwa hivyo mengine itakuwa kwaje, itaendaje, ni majaliwa ya Mungu tunamuomba.
baadaye ya Mwenyezi Mungu. Lakini but you have plans on, I want like two kids, I want three kids. Anerlisa, unatamani watoto wangapi? Wote mnataka watatu? Ah, okay. I'm praying for you. Iwe hivyo.
Amina. Shukrani.
Inshallah.
You wanna say to that?
Ah, unataka kusemaje Ben Pol?
Ah, mimi nashangaa tu mipango ya familia inatoka. No, lakini of course, yeah, nashukuru.
Tayari.
Good.
Tayari mkishakuwa kwenye ndoa lazima mipango hiyo inakuja automatically. Like you have a family, mnaanza familia, lazima kuwe na watoto na nini na nini.
Yeah,
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu by the way. Lakini mnakuwa na mipango yenu na nyie pia.
kweli.
Mungu anaibariki. Si ndio?
Sawa kweli. Na mimi lakini pia zaidi nashukuru. Nashukuru kwa platform hii kutupa. Mwananchi ni kama nyumbani, nimekuja hii si ni mara ngapi. Kila mara nikija lazima nitembezwe vizuri, nionyeshwe. Na kwa hivyo mimi nashukuru kwa upendo wenu, support yenu kwenye industry ya muziki na burudani.
Ah, okay.
Kwa hivyo muendelee kufanya hivyo, muendelee kutengeneza sanaa yetu.
Haya, karibuni sana. Sisi tunashukuru sana mmekuja Mwananchi leo. Uwepo wenu yani tumefurahi sana. Na ulivyomleta mke kabisa ndo tumeenjoy kabisa kuwaona pamoja. And by the way, jamani nimewaambia wamependeza sana. Nimewaambia before tujaanza interview, eh?
Shukrani, umependeza pia.
Mmependeza sana. Thank you. Nani amewavalisha? Ben Pol, nani amekuvalisha? Tuanze na wewe. Au wife? Ame design wife.
Wife amenisaidia.
Na wife mwenyewe anakusaidiaga na wewe kutafuta nguo?
Vae scarf.
Ah, okay.
Hivi, kanivalisha scarf, yeah.
That's good. Hongera sana. Ben Pol na design yake ya nguo ambazo anapenda kuvaa. Anapenda kuvaa koti tofauti na suruali. Like nishakuona mara nyingi sana unavaa hiyo. Ni kitu ambayo unapenda sana kuvaa.
Yeah.
Why is that?
Ni kujaribu tu kutoka kwenye mazoea, kutoka kwenye zile watu wanazoea wanavaa full suit nini. Sometimes you play with, unacheza na looks zako.
Una mix kidogo, una change change.
Ya, ni hivyo tunapenda sana pia kucheza, kuplay na fashion.
Okay. Haya, mimi nawashukuru sana.
Shukrani sana Ana, appreciate sana.
Asanteni sana kwa kuja. Asante Wajina kwa kuja. Nimefurahi kukuona. Okay, so Huyo alikuwa ni Ben Pol na mke wake Anerlisa ambao wamekuja hapa Mwananchi Digital. Tumezungumza nao mambo mengi sana kuhusiana na muziki, kuhusiana na event yao ya mkesha wa mwaka 2021, kuhusiana na ndoa na mipango yao ya baadaye. Mimi naitwa Anna Potnes na kushukuru sana kwa time yako. Endelea ku like, comment, subscribe, tuambie nini unataka na nini hautaki, tutafanya kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Nakupenda sana mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.